Naitwa Husna Yasin Faraji, ni afisa lishe kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Katika maadhimisho ya Siku ya Moyo Duniani, leo katika taasisi yetu ya moyo tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo kupima uzito, urefu, kuangalia BMI ambao ni uwiano kati ya uzito na urefu, lakini pia tunaangalia vipimo vya pressure na sukari, na pia tupo sisi wataalamu wa lishe kutoa elimu na taarifa sahihi juu ya magonjwa ya moyo na matumizi ya vyakula. Na tunajua kwamba kutokana na maendeleo ya kiuchumi na ukuaji wa teknolojia, bado masuala ya lishe na magonjwa yasiyo ya kuambukiza hasa magonjwa ya moyo ni changamoto. Kunakuwa na taarifa nyingi ambazo kwa kiwango kikubwa sio sahihi kwa wagonjwa wetu wanaopata matibabu ya moyo. Ni nini tunasisitiza katika jamii yetu? Kitu cha kwanza tukumbuke kwamba ulaji usiofaa ni risk factor au ni kisababishi kikubwa sana cha magonjwa ya moyo. Na kama tunavyojua tafiti zinazoendelea kufanyika ikiwemo na ripoti za hivi karibuni kutoka WHO zinaonyesha miongoni mwa magonjwa yanayoongoza kwa vifo duniani, magonjwa ya moyo na mishipa ya damu bado ni namba moja. Hivyo basi, kwenye upande wa chakula chetu kuna kanuni kubwa tatu ambazo huwa tunashauri wananchi kuendelea kuzisimamia. Namba moja, lazima ujue unakula nini, lakini namba mbili, lazima ujue unakula kwa kiasi gani hicho chakula, lakini namba tatu, lazima ujue unakula kwa muda gani, kwa sababu makosa mengi yanatokea katika hivi vitu vitatu: kiwango cha chakula, aina ya chakula. Inaweza kiwango kikaa sahihi, lakini aina ya chakula sio sahihi, lakini muda wa kula hicho chakula pia ni changamoto. Bado tunasisitiza kuendelea kutumia matumizi ya chumvi kwa kiwango kidogo, lakini pia matumizi ya mafuta kwa kiwango kidogo, matumizi ya vyakula vya wanga yaendane na shughuli unazozifanya za kila siku. Bado tunasisitiza ulaji wa vyakula vyenye vitamin na minerals kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba ndio makundi ya chakula ambayo yanaendelea kujenga kinga ya mwili. Kwa hiyo ili kuendelea kufanya kinga ya mwili iwe vizuri na kuepukana na haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo magonjwa ya moyo na mishipa ya damu, lazima tuendelee kula vyakula vyenye vitamin na minerals kwa wingi. Na kwa lugha ya kawaida huwa tunasema ni makundi tofauti ya matunda lakini na mboga mboga za majani. Kwa wagonjwa wetu wenye shida za moyo wanapata uangalizi na utaratibu wa chakula kutokana na hali aliyokuwa nayo mgonjwa, lakini pia kutokana na matibabu ambayo anaendelea kuyapata mgonjwa. Hivyo tunaendelea kukumbusha ndugu wa wagonjwa pamoja na jamii kuendelea kupata taarifa hizi kutoka kwa watu sahihi wanaokuwepo katika vituo vya kutolea huduma za afya. Wito wetu katika jamii ni kwamba uzito mkubwa na ulaji usiofaa, matumizi makubwa ya pombe kupindukia, matumizi ya sigara bado ni visababishi vikubwa vya magonjwa ya moyo. Tuendelee kujali afya za mioyo yetu kwa kuendelea kula milo sahihi na mtindo bora wa maisha. Huwa tunashauri chakula cha usiku kiwe mapema zaidi. Sawa, na kuna taarifa nyingi ikiwemo kwamba ule saa 12, ule kabla ya jioni, ule saa 11, lakini kwa lugha ya rahisi huwa tunashauri angalau masaa 2.5 mpaka 3 kabla ya muda wa kulala inatakiwa tayari umeshakula chakula cha usiku. Na ni kwa nini? Kwa sababu chakula kinavyoendelea kuwa kinachelewa zaidi ndivyo nafasi ya hichi chakula kukuongeza uzito inakuwa kubwa. Kwa hiyo kama ukila saa 6 usiku ukalala saa 7, manake kile chakula kinakuwa mmeng'enyo wake bado haujafanyika. Kwa hiyo kiwango cha sukari kinachoingia kwenye damu kinakuwa ni kingi. Hiyo sukari yote inaenda inabadilishwa inakuwa mafuta, na ndo pale uzito unapozidi kuwa mkubwa. Kwa angalau masaa 3 kabla ya kulala iwe tayari chakula cha mwisho kimeliwa au chakula cha dina. Then swali la pili lilikuwa ni kuhusiana na diet ambazo zinaendelea kufanyika, na hii imekuwa ni changamoto kubwa. Kuna makundi tofauti tofauti ya watu ambayo yanatokea kuelekeza usile kundi fulani la chakula, acha wanga kabisa, kula tu nyama, usile matunda fulani, usile ni. Na hizi diet tunaziita ni fad diet. Ni diet ambazo zinazuka tu kwa msimu, na kuna baadhi ya watu ambao Zinaweza zikaleta manufaa au matokeo ndani ya muda mfupi, lakini baada ya kuacha kufanya kile kinachofanywa au akirudi kwenye mtindo wake wa kawaida wa chakula, huwa anaongeza tena uzito mara mbili hata aliokuwa nao kabla ya kuanza diet. Kwa hiyo tunasema hizi diet sio realistic kwa sababu zingine wanakulazimisha baadhi ya product uwe ndio unatumia katika kupunguza uzito. Lakini pia hizi diet huwa haziangalii hali ya afya ya mtu. Mfano tuna wagonjwa wenye shida za kidney, I mean shida za figo, lakini wakati huo huo unakuta ana uzito mkubwa. Mgonjwa mwenye shida ya figo hauwezi kumpeleka kwenye diet ambayo inamtaka ale nyama tu asubuhi mpaka jioni, hali ya kuwa figo yake tayari ina shida. Kwa hiyo changamoto nyingine tunapata kwamba hizi diet haziangalii hali ya afya ya mtu. Kwa hiyo unakuta mtu anaingia kwenye diet anapungua, lakini wakati huo huo anapungua pia akipata na shida zingine za utapiamlo. Anapungua lakini HB au damu pia inashuka. Anapungua lakini akienda hospitali anaambiwa baadhi ya madini yameshuka kwenye mzunguko wake wa damu. Na hii ni kwa sababu ya kuacha kutumia kabisa baadhi ya makundi ya chakula. Kwa hiyo sisi wataalamu wa lishe tunashauri kila kundi lina umuhimu katika kutengeneza afya ya mtu. Kuna makundi ambayo yanatengeneza seli za mwili, kuna makundi ambayo yanaupa mwili nguvu na joto, kuna makundi ambayo yanaendelea kujenga kinga ya mwili. Kwa hiyo kila kundi lina mchango wake. Kitu cha kusimamia ni kwamba kiasi gani cha kundi la chakula unakiweka katika sahani yako wakati unakula. Kiasi gani cha hicho chakula unakula katika ratiba yako ya kila siku. Ni aina gani ya hivyo vyakula na unaviandaa vipi? Lakini sio hizi diet za kuacha kula kabisa wanga, acha kula kabisa sijui protein, kula mafuta ya aina yote, hapana. Kwa sababu tafiti zinaendelea kuonesha kwamba baadaye huwa wanarudi wakiwa na changamoto kubwa zaidi za kiafya kuliko ambavyo walikuwa hawajaanza kutumia hizi diet.